Ndio.
Nitaongezea 2,000 na Mungu awabariki.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Jean Mitunga. Ni mzaliwa wa Burundi lakini nakaa Alandimao.
Ndio.
Nimesimama hapa mbele ya kanisa nikishukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ameweza kunitendea. Kabla sijaamini huu ujumbe wa uamsho na matengenezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikiangalia vile nimeishi kwa maisha ambayo ya vijana wa siku hizi vile mnayaona, yaani ni maisha ya kutisha sana, lakini sitaongelea mengi kwa sababu ya kuongea ni mengi, nitajaribu kufupisha, ndio.
Ndio.
Kile naweza kushukuru kwangu ni kwamba kabla sijaamini ujumbe wa matengenezo nilikuwa mgonjwa sana, nilikuwa siwezi kumaliza wiki moja bila sioni ugonjwa wa malaria. Lakini baada nimefika matengenezo, nimeweza kutumia dawa mbalimbali, lakini Mungu akanisaidia hivi naweza maliza hata miaka 2 sijaona huo ugonjwa wa malaria.
Amina. Amen.
Na hilo ni la kushukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kingine naweza kushukuru, nikiangalia wa vijana ambayo tumeweza kuwa pamoja kabla sijaingia ujumbe wa matengenezo, kwa sababu wengi wanaenda kitofauti na mapenzi ya Mungu. Wengi saa hii ni wa baba fulani na bado hawana boma, lakini Mungu kwa kuwa mimi ameniwezesha hadi saa hii bado ni kijana, sijasaliti kanisa ama wazazi. Ninashukuru Mungu kabisa.
Amina.
Wengi hiyo bahati hawapati, lakini Mungu ameniwezesha mimi nikafika hadi saa hii. Yaani sijasaliti kanisa hadi wazazi, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Amina.
Kwa yale Mungu amenitendea na upendo amenionyesha kwangu, na kwa nilikuwa nimejitoa 1,000, Mungu akinijalia nitaongezea 500. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen. Ha. Katibu, unasikia nyongeza, nyongeza, nyongeza. Si ni kweli? Aha. Karibu ndugu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina, kwa wale ambao hawanijui, naitwa Innocent.
Ndio.
Ama Niyoitungira Innocent. Ni mwenyeji wa nchi ya Burundi, isipokuwa nimemaliza siku ambazo si kidogo hapa nchini Kenya.
Ndio.
Tuseme kama miaka 5 naelekea kwa sasa. Pia unavyoniona hapa mimi sio kijana, japo pia si mzee. Ninaposema kwamba si kijana ni kwamba nina mke.
Una mke. Ndiyo.
Mimi ni mume wa mtu, pia ni baba wa mtoto.
Yes.
Sasa kitu ambacho kimenifanya nisimame hapa mbele licha ya kuwa nilikuwa na uwezo wa kuweza kuandika, ni kwamba kuna mambo mengi ambayo Mungu anatutendea, si ni kweli?
Ndio.
Ile kulala kuamka, hiyo ni miujiza ya Mungu.
Karibu, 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 karibu ndugu.
Sasa kitu ambacho ningependa kusema ambacho nimeona Mungu akinitendea ni kwamba katika mwaka huu ambao umeisha, tuseme kuanzia mwezi wa 6 ndio nilitoka nyumbani. Ndio nilikuwa nimetoka nyumbani, lakini si kwamba Si kwamba ndio nilikuwa nimetoka nyumbani mara ya kwanza kuja huku, nimewaambia kwamba nimemaliza kama miaka 5, si kweli?
Karibu, karibu ndugu. Ndio.
Tangia nifike huku huo mwezi wa 6 sasa, kuna misukosuko ya hali ya maisha ambayo nilikutana nayo, pia ambayo haikuweza kuwa rahisi kwangu kusema tu ule ukweli. Lakini katika hiyo misukosuko ambayo nilipatana nayo na shida ambazo nilipatana nayo, kwa aina moja ama nyingine nilienda nikiona mkono wa Mungu ukinijalia mpaka nikaweza kufanikiwa.